Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lil muslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watlu alaihim nabaa alladhi atainahu ayatina faansalaha minha faatba'ahu shaytanu fakana minal ghawin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama sifa njema zote na shukrani zote kwa ukamilifu wake zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi akamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika visa mbalimbali katika Qur'ani tukufu ili sisi tuweze kufahamu kwa undani kile Allah subhanahu wa ta'ala anachotuelezea. Kwa moja kisa hichi Allah subhanahu wa ta'ala anaambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasomee habari ya ule ambaye sisi tulimpa ishara zetu, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina. Baada ya kufahamu na kuelewa haki na batili ikawa iko wazi juu yake yeye, basi mtu huyo faansalaha minha, baada hapo yeye akazivulia mbali zile ishara, kwamba yeye ile stara Allah alizompa ya kumfanyia akamhifadhi akamlinda na akapata ulinzi kutoka kwale kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akaivulia mbali, akaitolea mbali, akaitupilia mbali. Faatbahu shaitani, basi kutokana na kuwa yeye wazi, shetani akamwandama, fakana minal ghawin, akawa miongoni mwa wale waliopotea. Kwa hiyo hichi ni kisa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakutaja jina juu ya kisa hichi, nasema tu wasomee habari ya yule ambaye, na hii ndio hikma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hayuko makusudio ya Qur'ani sio kwanza kuelezea ni nani na nani kafanya nani alikuwa wapi kabila yake nani, na Allah subhanahu wa ta'ala kaita Qur'ani kwa kitabu cha mwongozo. Kwa hiyo katika hapa unapoongelea, inawezekana kwa yote, inawezekana mimi au wewe, kwa sababu Allah akasema ni yule ambaye sifa yake ilikuwa nikapewa ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, yani kapewa kitabu, kapewa mwongozo, akafahamu haki na batili, akajua kwamba hii maisha ya dunia sisi tumeumbwa na tumeletwa hapa kwa makusudio maalum, na kisha tutakufa na kisha tutafufuliwa na tutakwenda kulipa kwa wale tunayotenda. Baada ya kufahamu yote hayo, huyu akaweka pembeni. Baada ya kuweka pembeni, basi Allah subhanahu anasema fatba shetani, shetani akamwandama, fakana minal ghawin. Lakini Allah akaenda kusema wala ushina la rafanahu biha, lao asingefanya hivyo, makusudia sisi kumpa ishara zetu, kumpa mwanadamu mwongozo huyu, jinsi aishi vipi, maisha yake yaende vipi, basi ilikuwa makusudio yote si kumdhalilisha mwanadamu, kumfanya kwamba yeye ni dhalili, bali kumnyanyua. Makusudio ni kumtukuza mwanadamu kupitia hizo ishara. Walakinahu akhlada ila al-ardhi, lakini tatizo lake kubwa huyu alipenda zaidi ulimwengu, kwamba yeye aliukumbatia ardhi, akakumbatia ulimwengu, akapenda maisha ya dunia. Watabahawahu, kutokana na hivyo akafata matamanio ya nafsi yake, akafata shahawati zake, ile nafsi yake inavyopenda, nafsi yake inavyompeleka, basi yeye akanafata matamanio. Inna nafsun la mara bisu, inna nafsun la maratun bisu, hakika nafsi yenye mwingi mno ya kuamrisha maovu. Kwa hiyo yeye nafsi yake akawa inapompeleka, basi yeye akawa anakwenda. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutokana na hivyo akatoa mfano wake, akasema famathaluhum, basi mfano wake kama thalil kalbi, ni kama vile mbwa, intahmilu alayhi yalhathu, ukimhujumu ukampeleka mbio ukamshughulisha, basi atatoa ulimi, au tatrukuhu yalhathu, na ukimwacha akakaa tu usifanye shughuli yote pilika yote, basi pia atatoa ulimi. Kwamba huyu utavyomfanya wewe bado katika hali yake itabaki ile ile tu. Kwa nini? Kwa sababu haki kaitambua, kaijua hii haki, lakini kutokana na matamanio yake imezidi, taa ya Allah subhanahu wa ta'ala imewekwa pembeni, ikawa matamanio juu ya nafsi ndio imewekwa mbele, basi huyo anasema mfano wake ni mbwa tu. Allah tuhifadhi, Allah situjalie kwani katika hao ambao Allah anatoa mfano. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema huyo ni nani? Sasa Allah anatupa jawabu, kwa sababu swala hapa inaulizwa nani, Allah anamuelezea, anasema dhalika mathalul qaumi, huo ni mfano Wa watu. Watu gani hao? Ladhina kadhabu biayatina. Anasema utaka kumjua huyo nani? Basi Allah asema dhalika, huo mathalu ni mfano alqaumi, wa watu, ladhina kadhabu biayatina, wale ambao waliokadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikitaka sisi tunatafuta jawabu, tunataka tumjue huyo nani. Allah asema usiumize kichwa, usipate tabu. Huo ni mfano wa watu ambao wao wamekadhibisha ishara zetu, kwamba wao hata baada ya kufahamu Allah kuwapa miongozo, kuwapa kitabu, Allah kuwapa Qur'ani na kufahamu kwamba sisi katika ulimwengu huu iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, peke yako Allah nataka tukuabudu na kutii peke yako na msaada sisi na kuelekea peke yako. Baada ya kunena maneno yote haya kwamba taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akanasali yeye baada ya kufahamu, akawa na Qur'ani akafahamu halali haramu, kwamba Allah akaleta mwongozo na kwamba wote tutakwenda kulipa kwa waliofanya. Basi Allah anasema hawa ndio mfano wao. Wapi hao? Waliopewa mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akafahamisha kuwepo kwake, na Allah akafahamisha kwamba kuna siku sisi tutasimama tutalipwa kwa matendo anayofanya. Lakini baada ya yote hayo kufahamishwa na kuelewa, yeye akafata matamanio ya nafsi yake, ikawa dunia inamkhurur, dunia inamhangaisha, dunia inamshughulisha, akaweka zake kutapatapa na dunia, leo starehe ile pale, starehe ile pale, kamata kile akashika lile pale, yeye akawa yeye anahangaika na maisha ya dunia. Haki yake ika pembeni kutokana na hawa zake, matamanio yake, yeye akasahau lile alilomleta katika ulimwengu, kwamba yeye akasahau makusudio na malengo Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Japokuwa na kufahamu kwamba anafahamu inna lilmuttaqina mafaza, kwamba ucha Mungu ndio wenye kufanikiwa, ndio waliofaulu, lakini yeye akaweka pembeni swala la ucha Mungu, yeye akawa anahangaika na ulimwengu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha huyu ambaye sisi Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea, anasema huyu ni yule ambaye akapewa ishara, akapewa Allah, akampa kitabu, akamfahamisha kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yangu Allah manake anatumaanisha nini? Kwamba huu ni mfano wetu sisi. Allah situjalie kuwa ndio katika hawa, lakini huu ni mfano wetu sisi. Manake nini? Allah sisi katupa kitabu, Allah katupa ishara, Allah katupa mwongozo, na ndani ya mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kila kitu wazi, tibiana likulli shay'in, kabainisha kila kitu. Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumeibainisha njia, njia imebainika kila kitu, kila kitu mwanadamu wote sisi tunakifahamu kwamba Qur'ani ndio mwongozo wetu na maisha yetu, lakini wangapi sisi tunaishi kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anataka? Wangapi sisi tunakanyaga nafsi zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi tunaweka matamanio yetu pembeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na wangapi sisi tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kufuata matamanio yetu? Wangapi tunajua ile haramu, lakini kwa sababu ya kumpendezesha rafiki, kwa sababu ya kumpendezesha mke, kwa sababu ya kumpendezesha mtoto, kwa sababu ya kumpendezesha mtu fulani, kwa sababu tu ya mapenzi ya nafsi yangu, basi unalifanya. Ishara za Allah unaziweka pembeni. Baada ya kufahamu, tunaziweka pembeni ishara za Allah subhanahu. Tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya rafiki, kwa sababu ya mke, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya nafsi, hawa ya matamanio, kwa sababu mapenzi ya dunia, starehe za kidunia. Wama alhayata dunya illa almata'ul ghurur, starehe ya dunia ni ya udanganyifu. Kiasi gani leo kila siku katika ulimwengu huu starehe zinaongezeka, na nani karidhika na starehe za dunia? Na nini nani kapata faida katika starehe za dunia? Isipokuwa ni hasara tupu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mfano huu ni mfano wa watu wale ambao walikadhibisha, walikwenda kinyume na ishara zetu. Sisi tukaambia wafanye hivyo, wakaenda kinyume. Basi mfano hawa ni mfano wa huyu anaelezwa hapa. Kwa kila mmoja akae afanye fikra, afanye tafakur. Huu ni Allah mfano kautoa. Allah kaelezea huyu mtu, lakini akasema ni kaumi, si mtu mmoja. Allah akasema ni watu, kwa hiyo ni wako wengi watu kama hao. Allah situjalie miongoni mwao. Kwa kila mmoja afanye tafakur baada ya kufahamu haki, akaijua hii haki. Je, ni kiasi gani anakanyaga nafsi yake? Kiasi gani anakanyaga wale waliomzunguka? Kiasi gani anasimama kwamba yeye anachoangalia ni uadilifu, Allah anataka nini? Yeye akafuata uadilifu anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajaangalia nani yuko mbele yake, hajaangalia wazazi, hajaangalia mke, hajaangalia mume, hajaangalia watoto, hajaangalia jamaa, hajaangalia rafiki, hajamwangalia yote. Yeye kaangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka. Anapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Basi sisi natakiwa sisi wote tutii, iwe sisi kauli yetu samina wa atana, hapo ndio kupatikana mafanikio. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufulie pamoja na wacha Mungu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.